Kwanza nimkaribishe sana Mheshimiwa Waziri wa Biashara, Viwanda, Uwekezaji na Mambo ya Jumuiya ya Afrika Mashariki wa Sudan Kusini, Mheshimiwa Paul Mayom Akech, ambaye yuko ziarani nchini Tanzania. Na ningependa tufahamu kwamba Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Jamhuri ya Sudan Kusini tumekuwa na uhusiano wa karibu sana na uhusiano wa kibalozi toka mwaka 2011 wakati Sudani ya Kusini ilipopata uhuru wake na kuwa jamhuri. Mahusiano yetu yalianza hata kabla ya hapo, kwa sababu Tanzania ilishiriki kamilifu katika harakati za Sudani ya Kusini kujipatia mamlaka ya kujitawala wao wenyewe na kuwa nchi huru. Kwa sababu kama unafahamu Sudani Kusini ilikuwa sehemu ya Sudani yote, lakini kwa miaka mingi Sudani ya Kusini ilikuwa inaendesha mapambano na harakati za kujipatia uhuru wake. Na labda niseme kwa wengi hawafahamu kwamba aliyekuwa kiongozi wa nchi ya Sudani Kusini katika harakati zao za ukombozi, Dr. John Garang. Dr. John Garang alisoma na kuishi Tanzania. Dr. John Garang alifanya masomo yake ya shule ya sekondari kule shule ya sekondari Magamba Lushoto kabla ya kuendelea na elimu ya chuo kikuu, lakini tena baadaye alirudi akasoma chuo kikuu cha Dar es Salaam katika ngazi ya shahada ya uzamili, yani masters degree, na alisoma kipindi kimoja wakati kina Mheshimiwa Dr. Yoweri Kaguta Museveni anasoma shahada ya kwanza, pia John Garang ambaye baadaye alirudi Sudan Kusini na kuongoza harakati za uhuru wao alisoma. Kwa hiyo alisoma hapa na tumekuwa na mahusiano ya karibu sana na nchi ya Sudan Kusini. Na mwaka 2016 mwezi Februari, Rais wa Sudan Kusini Salva Kiir Mayardit alifanya ziara nchini Tanzania. Na baada ya hapo amekuja tena nyakati nyingine wakati wa vikao vya Jumuiya ya Afrika Mashariki. Tumekuwa na uhusiano mkubwa sana na Sudan ya Kusini. Wametupa heshima Sudan ya Kusini ya kuwasaidia katika mambo mbalimbali. Tanzania imekuwa na mchango mkubwa katika kuwasaidia Sudani kuanza mamlaka yao ya mapato ya kodi. Na wanafunzi wao wamesoma katika chuo chetu cha kodi hapa Tanzania, lakini pia mamlaka chuo cha kodi cha Tanzania kilipewa kazi ya kwenda kusaidia Sudani ya Kusini kuanzisha mfumo wao wa ukusanyaji wa kodi, na hata sasa tunaendelea kutoa msaada huo na mafunzo hayo kwa nchi ya Sudani Kusini. Lakini pia mwaka huu mwezi Februari, Waziri wa Elimu wa Sudan ya Kusini Mheshimiwa Deng Deng Hok Yai alifanya ziara hapa Tanzania tarehe 26 mpaka 27 Februari, na kwa mwaliko wa Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Profesa Joyce Lazaro Ndalichako. Na katika hiyo ziara na mazungumzo yao, Jamhuri ya Sudani Kusini na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tulisaini hati ya makubaliano ya ushirikiano katika sekta ya elimu kati ya Sudan Kusini na Tanzania. Na katika mambo ambayo tulikubaliana katika hati hiyo ni pamoja na kutengeneza vitabu vya Kiswahili kwa elimu ya msingi na sekondari kwa ajili ya Sudani ya Kusini. Lakini pia kuandaa walimu wa Kiswahili wa kwenda kufundisha Kiswahili Sudani ya Kusini. Lakini pia kudhibiti ubora wa elimu na kuwajengea uwezo mamlaka za Sudan Kusini katika mambo ya kuweka ubora wa viwango vya elimu vya Sudan Kusini. Lakini pia kubadilishana mafunzo na uzoefu katika kwa kufanya ziara za wataalamu mbalimbali. Kwa upande wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tunaishukuru sana Jamhuri ya Sudani, moja kwa kutuamini kutuletea wataalamu wao wa kodi wasome kwetu. La pili, kwa kutuamini tuende kuwa wataalamu waelekezi katika kuwajengea mfumo wa kodi Sudani ya Kusini. Lakini sasa kwa kutuamini zaidi kwamba tuimarishe biashara na mahusiano katika sekta nyingine kama nilivyoeleza ya elimu, ambao alifika waziri Februari 2019 mwaka huu, na sasa tunaye waziri Paul Mayom Akech ambaye amefika mwezi huu wa Juni kuendeleza ziara za mawaziri kutoka Sudani ya Kusini katika kuimarisha uhusiano.
My elder brother, His Excellency the President, President Magufuli, we had been meeting, and he always had the desire to teach me to know the language.
And let me tell you the recommitment. We want to have, by next year, at least deliberate classes of Kiswahili as a language. Since our ideology is not understood by many, which is the Pan-Africanism, we will first use the language to bring them on board. I want to say, Minister, as a people, we have no option in the face of this globalization. We have to be together before we are swallowed by the swamp of the interests of the people of the world. And I would really want to commend the development of this language, and we have received it wholeheartedly in South Sudan. And hopefully, in the next 2 years, when I come again, in whichever capacity, private or whatever, I would be able to be speaking very fluently, asking for maji.